Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania na nchi ya Misri, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani, yani wakiwa katika nchi ya Misri, ambapo Al Ahly wanakwenda kuialika klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ikiwa ni mchezo wa pili katika michuano mikubwa ya African Football League, ambapo ikumbukwe mchezo wa mkondo wa kwanza tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba na Al Ahly wakiucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo tunashuhudia kuelekea katika mchezo huu wa marejano, basi klabu ya soka ya Simba ili kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali, basi wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ama kutoa sare kuanzia magoli 3-3, yani Simba 3 Al Ahly 3. Basi aggregate itasoma Simba amefunga magoli mengi ya ugenini. Kwa hiyo Simba wana kazi ngumu, wana mlima mrefu wa kuupanda wakiwa katika nchi ya Misri. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba, kama unaamini Simba watashinda mchezo huu, embu like video yetu kuhusiana na ushindi ambao Simba watakwenda kuupata. Kama unaunga mkono, like video yetu. Alafu shuka eneo la comment katuambie kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Fahamu kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na Al Ahly wamekutana mara 7. Katika mara 7 ambazo wamekutana, basi Simba Sports Club ameshinda mara 3 huku Al Ahly akishinda mara 3 na wametoa sare mchezo mmoja, ambapo mchezo huu waliotoa sare ni wa African Football League. Historia ilikuwa ikionyesha kwamba Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa anashinda, huku Al Ahly wao wakiwa nyumbani kwao Misri wanashinda. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tayari mzani wa sare umeanza kuonekana, ambapo Simba wameweza kuruhusu sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni muda wao sasa kuweza kuweka rekodi ya kuweza kuifunga Al Ahly katika ardhi yao. Yes, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kupitia Simba wameweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hakika hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia baadhi ya nyota wa kikosi cha kwanza watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Kwa upande wa mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kutokana na sababu za kuachwa katika ardhi ya Tanzania kwa kutokuwa fiti ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa, huyu tunamfahamu wote, ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa Simba katika dirisha dogo la usajili, bila kumsahau Nasoro Kapama, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu, na Jimson Mwanuke naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kukosa match fitness. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa nambari 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Aishi Manula ambaye amerejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, na tunaona golikipa huyu ameshindwa kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea Misri. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, na bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini Aubin Kramo hivi sasa tunavyoongea yuko nchini kwao Ivory Coast, na Simba wameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu hatokuwepo katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu ambao Simba wanahitaji kupata matokeo ya aina yoyote yale ya ushindi ili kuweza kusonga hatua inayofuata ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya African Football League. Bwana, kama ni Mtanzania unaitakia mema Simba Sports Club, like video yetu, tuambie neno la comment, unaitakia Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.